Karibu tena kwenye channel yangu ya AkhunGraphix, na siku ya leo nitaenda kuelezea namna gani ambavyo tunaweza tukaitambua hue, tint, shade and tone kwenye Photoshop. Unachotakiwa kufanya ni sit down and relax and keep watching. Okay, siku ya leo nitaelezea namna ambavyo ni rahisi kuitambua hue, tint, tone and shade katika Photoshop au software yoyote ambayo wewe unaifahamu. Sasa ili uelewe, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya ni kwamba unaweza ukatengeneza rectangle kama hivi. Alafu ukishatengeneza kama hivi, hapa sasa ndo nataka nionyeshe hue inakuwaje, tint inakuwaje na shade inakuwaje. Haya, niliwaambia kwamba hue ni ile rangi halisia au rangi halisi au rangi ile original kabisa. Sasa huku juu huku, huku juu, huku juu huku huku, kabla kujaanza hapa kuwa weupe weupe, sawa, kwenda hivi hapa hapa hivi, hapa juu juu, hapa juu juu, hapa juu juu, hapa juu juu, hapa ndo tunasema kwamba ni hue. Kwa hiyo mfano nikachagua hii rangi ya hivi, nikachagua hii rangi nyekundu, alafu nikapiga okay. Sawa, hii ikawa rangi nyekundu, ina maana hapa nime select nasema kwamba ni hue. Sawa. Alafu nikasema hii shape ni hadi shape nyingine. Alafu tena nikarudi kwenye software yangu hapa, nikabonyeza hapa, sawa. Nikabonyeza hivi mara mbili. Hii ya kwanza hapa nimwambia ni hue, sawa. Sasa kwenye tint tulisema kwamba kwenye tint tuna add white, yani rangi ambayo imekuwa kuna white white ndani yake, ndio nasema kwamba ni tint. Sasa unaona hapa hii, ukiangalia vizuri hapa kuna hii white hii ambaye imekuja ikaongezeka kwenye nini? Kwenye hii rangi nyekundu. Kwa mfano nikachukua rangi ambayo iko hapa, tuseme hii hapa, tuseme hii hapa, nikapiga okay. Sawa, hii itakuwa ni nyekundu, lakini nyekundu ambayo imefanyaje? Imeongezeka na white. Hiyo ndio tunaita nini? Tint. Alafu nikasema hapa ngoja ni duplicate hii rectangle, nitengeneze rectangle nyingine, alafu nikabadilisha tena hapa rangi. Hapa tulitengeneza hii ni hue, hii ni tint, alafu tunakuja kutengeneza tone. Sawa, kwenye tone tulisema kwamba tuna add gray. Kama hivi vitu vinakuwa ni vigeni kwako, unaweza ukaangalia zile video ambazo zimepita, nimezielezea vizuri kabisa hizi hue, tint, shade and tone. Kwenye hii tone tulisema tuna add gray. Gray ni rangi ambayo iko maeneo ya hapa hapa hivi hapa. Hapa ndo kuna ile gray gray. So unaona hii nyekundu fulani hivi na inakuwa inapotea potea, inakuwa kama inakuwa ina kijivu. Tuseme labda tuchukue nyekundu hii hapa. Sawa. Alafu tu duplicate hii, tu duplicate tutengeneze rectangle nyingine. Kwenye hii rectangle nyingine hii tutaweka sasa hiyo shade. Shade niliwaambia ni rangi halisia. Mfano hapa si nyekundu hii, tukiadi black. Yaani tukichukua rangi nyekundu tukaadi na black ndio tunapata nini? Shade. Sawa. Kwa hiyo ina maana hii rangi ambayo itakuwa tumeadi na black ndio tunatengeneza nini? Shade. Sasa nikija nikasogeza huku, nikaanza kusogeza huku kwenye black black huku. Sawa. Huku ndo tunaikuta nini? Tunaikuta shade inakuwa kwa mtindo kama huu hapa. Sawa, kwa hiyo hapa ndo kwamba hapa kuna hue, kuna tint, kuna shade na tone kwenye hizi rangi tatu. Sasa mfano tukaamua labda tengeneze poster tu ambayo kwenye hii poster itakuwa inajumuisha hizi rangi zote ngapi? Yaani itakuwa Maana hizi hapa hizi tumetengeneza color palette ambayo yenyewe ina ni color, tunasema monochromatic color palette, yani color palette ambayo ina rangi moja tu. Ukiona hili neno ni geni zaidi, unarudi kwenye video zangu kule nyuma na unazisikiliza kama ulikuwa hujazisikiliza. Nimevielezea hivi vitu. Kwa hiyo sisi tunaendelea mbele. Kwa hiyo kwenye hii mfano nikasema labda nitengeneze poster. Sawa, poster ambayo itakuwa imehusisha hizi rangi hizi. Sasa nitacheza nazo. Kuna wale ambao wakidesign wanaambiwa contrast yao haijakaa vizuri, si ndio? Nitaonyesha hapa kwenye hii video namna gani ya kudili na changamoto kama hizo. Sasa ngoja hapa nichukue picha yangu hapa, nichukue hii picha, tutumie hii picha ili kutengeneza hiyo poster ambayo inakuwa ina color moja, lakini ni poster ambayo zile design principle imezingatia na vitu vingine. Picha kama hii tunaweza kwanza tu remove background, tu convert to smart object ili isipoteze ile uhalisia wake. Alafu tunakuja select subject. Alafu tukisha select subject hapo tunakuja tu poster. Unaweza ukawa umetumia monochromatic color au umetumia nanili ile nyingine ya kawaida, vyovyote vile. Haya, baada ya hapo tunakuja hapa, haya, tunapiga okay. Sawa, hapo itakuwa imefanya haya, anyway, haya, viatu ndio hivi hapa tumeshaviselect. Tunachokifanya kwamba sasa hapa ningependa nitumie rangi ambayo ipo kwenye nini, kwenye hivi viatu, sawa, ili iwe inapendeza zaidi. Kwa hiyo nitakachokifanya kwamba hii shape ya kwanza nakuja naibadilisha rangi yake na select hapa. Sawa, hii ina rangi fulani hivi. Nimeselect hiyo rangi. Sawa. Hii shape ya pili ngoja tufanye hivi. Shape ya kwanza hii rangi yake tuiweke hiyo huko, ambayo ndio iwe nini, hue. Alafu shape ya pili rangi yake tuchukue hii, lakini tunachokifanya naipeleka huku kwenye white, sawa, ambayo ni tunaita ni nini, tint. Hii nyingine naye kwenye tone naye tunabadilisha, tuna hadi hapa. Haya, unaweza ukachagua mwenyewe unaangalia. Halafu tunakuja hii ambayo yenyewe tuchukue hapa, alafu tuadi huku, tuadi black black huku, tunatafuta black black kidogo, tunafanya tuna add. Kwa hapo ni tumetengeneza color palette ambayo ina hizo hue, tint, shade na tone. Hii ngoja tu convert to smart object. Haya, baada ya hapo sasa tunachokifanya ni kwamba tumeiweka hivyo. Sasa ngoja hapa tuweke kitu kimoja hivi hapa, niweke hii hapa kidogo, naenda haraka haraka. Hii nikuze hivi.
Na hii nayo tu convert to smart object, alafu tuje tuiongeze quality na hii tuiongeze quality hapa, tuisharpen kidogo. Haya, hii picha hii ni hapa, tunaiweka juu juu ya hivi nini viatu, ngoja tuipunguze size. Kitu kingine ni kwamba hii hapa hii ili nini ili drum letu hili tunataka tulibadilishe rangi. Sawa, tulibadilishe rangi. Kwa hiyo hapa tunachokifanya kwamba kwanza tuta rasterize ile, halafu cha pili tutakuja kwenye image adjustment, tunakuja hapa tuna desaturate, tunabadilisha rangi. Tunarudi tena kwenye image adjustment, halafu selective color, unaenda hapa unaichagua neutral. Neutral sasa una adjust ili yani hii rangi hapa ndio tunataka ionekane hapa, ili tutengeneze ile rangi ambayo inakuwa moja yenye kufanya yenye kuvutia. Kwa hapo utaenda unazunguka zunguka, utaenda unaitafuta tafuta hii rangi iko sehemu gani. Mfano hapa, alafu tukiadi hivi, nikiweka black hivi, kama inakuja kuja hapa, watu wache hii, naona hii itakuwa inaendana na hiyo. Okay. Baada ya hapo sasa, si ndio hapa nataka tu niwaonyeshe kwamba namna gani unavyoweza ukazitumia hizi vizuri ili kudesign poster. Unachokifanya, tunakuja hapa tunatengeneza solid color. Kwenye hii solid color hii tunapiga okay, alafu hii solid color tuiweke huku nyuma kabisa, huku chini tunasema. Alafu hizi ni zi group. Nikishazi group hapa nitengeneze nini? Rectangle. Alafu hii ni group na yenyewe, alafu niandike kiatu. Sawa. Yaani lengo la kugroup hivi ili mradi usije ukafanyaje, usije ukachanganyikiwa. Hii hapa niandike labda drum, drum, si drum, si drum wanahitaji. Hivyo hivyo mfano ili nisije nikasahau. Haya, kitu kingine cha kufanya ni kwamba baada ya hapo sawa, hii kidogo haziendani sana, ila at least ngoja tuangalie hapa kama tunaweza tuka hue and saturation tuone hapa itakuwaje. Najaribu kuitafuta, sijaipata hiyo rangi vizuri. Okay, ila nahisi utakuwa ushapata concept ambayo naizungumzia. Sasa baada ya hapo, hii sasa hii solid color mnaibadilisha mimi, naiweka rangi hapa. Unaona hapo kinachofanyika, rangi hiyo hapo. Baada ya hapo nitapiga okay. Sawa. Baada ya kupiga okay sasa nitakachokifanya kingine, hii tushaitumia. Nitakachokifanya kingine ni kwamba hapa naweza nikaanza kuandika maneno yangu. Maneno yangu nitaandikaje? Inategemeana. Sasa mimi sikutaka mambo yawe mengi, ila tu mimi nitaka niwaonyeshe namna gani inavyofanyaje, inavyokuwa. Sasa hapa tunaweza tukaandika labda tuseme text, alafu tuandike labda Andike upcoming title yangu, alafu nazikuza hizi, maana hili ndo neno ambalo mimi nahitaji watu walisome sana au walione kwa haraka. Sasa nachokifanya hii na hii nazikusanya na zialign center, alafu hii S hizi nazisogeza juu. Alafu kitu kingine cha kufanya ni kwamba hapa ngoja tuangalie hii rangi, tunaangalia sasa rangi gani ambayo itakuwa inaendana na hii, kwa sababu hii ya nyuma, hii background ya nyuma ni light color. Tunaangalia hapa, tunaweza tukajaribu hii. So unaona hapo imefanyaje, imeendana. Je, hii hiyo kama vile imefifia sana, tujaribu hii. Hii nayo kama zinafanya competition. Kwa hiyo unaweza tukachukua hii rangi ya chini, eti hii rangi ya chini, tunaweza tukachukua hii rangi ambayo ipo kwenye nini, kwenye hii rectangle. So upcoming shoes naandika hivyo, alafu natumia hii rangi hapa, sawa, kwa sababu hii ni light color, hii ya nyuma, hii ya juu tunaileta ni nini, ni dark color. Sio kama mnanipata hapo. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hivyo. Hii nayo unaweza tukaandika labda tukatumia hii rangi. Okay, tunaweza tukaacha ile nyeupe au tukatumia, tunaweza tukaacha hii nyeupe au tukatumia hizo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hapa ninachokifanya hii drum iingie humu, alafu hii nifute ili group, nilifute group ili sa upcoming shoes. Alafu nikimaliza hapo, sikutaka mambo yawe mengi sana. Title, hii title naikuza tena kidogo hivi, naiweka hapo. Unaweza nikaisogeza juu kidogo hivi, alafu nakuja kwenye hii kiatu nakikuza kidogo hivi, na kenyewe nakiweka hapa, sawa. Haya, ninachokifanya kingine ni kwamba na kwenye hiki kiatu naweza nika hapa ninachokifanya kwamba niweke shadow, niweke kitu ambacho nilihitaji kuwafanya kuwaonyesha kwamba namna gani unavyotumia hizi hue, tint, shade and tone kudesign nini poster. Sawa. Kwa hiyo ukimaliza kama hiyo hapo inakuwa imefanyaje, imekamilika. Hiyo ni simple, tunasema simple poster ya kawaida tu ambayo haina mambo mengi. Sawa. Kwa hiyo hizi nini hizi control G, tunaweza tukaandika hapa nini shadow, alafu control T. Tunaweza tukaangalia namna gani ya kuziadjust kidogo, namna ya kuzipandisha juu kidogo, alafu tuanze kutoa hizi za pembeni hizi, alafu Hizi tunaziondoa ondoa. Na ni matumaini yangu hapo utakuwa umejifunza kitu kwamba namna gani unaweza ukacheza na hizi color, kwamba ukajua hii ni dark color, hii light color. Kwa hiyo rangi gani itakaa juu, hii rangi gani itakuja chini. Mfano sasa hapa nataka nionyeshe kitu kingine. Mfano hii background nikachukua rangi hii pap. So unaona ile rangi nyingine imepotea. Nitakachokifanya nikipiga okay, alafu kwenye ile rangi ya nini ya shoes, rangi ya shoes naweza nikajaribu hii rangi kama zitaendana, ya zimeendana exactly. Kwa hiyo yani ni the way ambavyo wewe unafanyaje unacheza. So unaona ile rangi ya hapa imepotea, yani inafanana kwa sababu ina na hapa hii shadow ya chini huku utabadilisha itakuwa ni nyeusi ili isionekane kama imefanya. Kwa hiyo afu inaona kama vile ndo the best anyway. Kwa hiyo utaangalia namna gani wewe ambavyo unacheza navyo hizi rangi, sawa, ili kutengeneza design iliyokuwa nzuri. Hiki ndo ambacho nilitaka niwaelekeze siku ya leo. Ni matumaini yangu utakuwa umenielewa vizuri. Kama utakuwa una swali au kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukauliza hapo kwenye comment section, nitakuja kukujibu. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare na wenzako ili uendelee kujifunza zaidi. Tuonane kwenye video inayofuatia. Peace.